Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aristote. Naona bwana ameamua kuposti picha ambayo inamuonyesha yuko yeye, Fred Vunjabei na Mwijaku.
Sawa.
Alafu Mwijaku akamficha sura na kumweka X.
Mkeksi hayupo.
Maana yake ni kwamba nimemfuta huyu kwenye maisha yangu.
Sawa sawa. Kwa maana yake ushikaji umeishia hapo.
Kwa sababu Aristote anadai kwamba Mwijaku hakualikwa pale.
Alimwalika
Alimwalika lakini hakutoa chochote.
hakutoa chochote.
Alafu alianza kuwafokea wazazi wake na Aristote kwamba bwana, ukumbi umelipiwa, chakula kimelipiwa, lakini mnakuja kwa kuchelewa na zawadi ya mtoi.
Tote.
Alafu ila Mwijaku bwana, hivi unajua hiyo kitu inanaliza.
Si ndio ile yani ile ujuaji mwingi unasababisha unakuja unaonekana ni mjinga.
Ameongea kupitiliza. Yaani unafokea wazazi wa bwana harusi eti mmechelewa kufika, alafu wewe sio MC.
Bwana harusi, you are not concerned. We sio MC, hauhusiki kwa chochote. Umefika mwisho wa siku unaanza kuaibishana, unajua nani Aristotle anasema kwamba hivi unafikia mpaka point unaweza kumwambia Fredi Moyo Hamisa, harusi sio ya kwako, wewe sio MC, wewe tu unajua vitu vingine mpaka vinaleta kitu ambacho sio poa. Kwa nini hujamuoa Hamisa? Najua mnaongea wapo pale kwenye shughuli nyingine, unataka kuhamisha attention kwa sababu unajua unapoongelea Hamisa na Fred Vunjabei kuna watu ambao wanawafahamu. Watu watasema ila kweli unahamisha attention kitu kilicho kinazungumzia kitu kingine, halafu anza kuleta mada zingine kabisa hazihusiani. Bora hata ingekuwa ni event ya Hamisa pamoja na Fred Vunjabei.
Kwa kifupi ndio tukasema Mwijaku alikuwa ni mvurugaji wa ile harusi.
Alipuyanga vibaya sana. Yaani alihama, yani aliyapuyanga, aliyakanyaga. Yaani anaongea sana mpaka anatoka kwenye reli. Kwa hiyo lazima tuongee ukweli vitu kama hivyo. Yaani alizingua kwa harusi kama ile, anaweza kuongelea wazazi. Mbona unaweza kusema hivi, sasa ndugu yetu una marafiki gani? Kwa sababu wazazi sometimes unakuta hana kitu, hana pesa kwa sababu ni shughuli ya mtoto wake. Anakuja sasa anajitokea mtu ambaye hata sio MC, hamtoi hata hela. Ukumbi umaji, umeme unawaka ni hela hii. Wewe ni nani? Alafu kumbe na wewe mwenyewe hajatoa pesa.
Au labda alikuwa anaongea vile kwa kujua anamfurahisha Aristote kwamba nikiongea hivi watakuja kutoa hela, maana yake Aristote atapata hela.
Lakini sasa sio wewe ni nani? Ye ni nani yani? Yani wewe ni nani? Sio MC. Shughuli unajua yuko MC, yule ndo anakuwa anahusika na kila kitu. Ndo huwa ni mpambe. Wasema jamani, mbona sio ni pesa? Jamani upande huu jamani, yani yule ndo mshereheshaji. Sasa wewe sio MC, wewe tu ni mtu ambaye umekuja na inasemekana hujatoa hata 100, na inasemekana pia yani ulikuja saa 12 njaa inakusumbua.
Mwijaku sio kualikwa kwenye shughuli. Kwa sababu kwanza pale alifika alafu akasemaje? Akasemaje? Aristote, wewe unaweza ukaishi na mtu sana lakini asiwe sijui na nini. Alikuwa anamuongelea Diamond kwamba hana shukrani kwa Aristote. Akasema nimeongea kwa busara sana, nadhani umenielewa.
Nisikilize Aristote. Acha kufanya, acha kwanza. Nisikilize. Washikaji wanapenda sana.
Au mbona kwa Alikiba alikuwa ametulia Mwijaku? Alikuwa kwa Alikiba mangu angemnaniete, angefukuzwa hata mle pale pale.
Nasema tu mshikaji, yani sio jua kwa alikuwa ameenda pia kule ambao unajua ni timu pinzani.
Alimwona Aristote anamuweza.
Huku ni timu pinzani, acha kidogo nipate.
Alafu jamaa Aristote anasema Mwijaku alikula mpaka akaomba take away afungiwe.
Kwa hiyo na amekuja saa 12 bado watu wanapamba ukumbi.
Wakati Aristote alidai watu waanze kuja saa 1.
Yeye saa 1, yeye akafika saa 12. Na kuna picha ambayo niliona kama vile alikuwa amekaa peke yake kwenye kiti ukumbi mzima. Nikasema namna gani huyu jamaa, mbona amewahi sana?
So Aristote bwana amekuja na kuposti hiyo picha ambayo amemkata ex Mwijaku, alafu nakuja kusema kwamba asante sana mwenyekiti wangu kwa harusi. Asante sana mwenyekiti wangu wa harusi Fred Vunjabei. Nashukuru sana kwa kujitolea kwako kwa moyo wote na kwa hali na mali. Mungu akuweke kwa ajili yangu kaka. Ubarikiwe mno. Akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Anamshukuru mwenyekiti wa shughuli nzima.
Kwa sababu si Mwijaku ndo no, kwanza kuna yale maneno yale ambayo watu walikuwa wanasema wapambe wake kwamba eti oh, Aristote alijisahau,
Okay. Vunjabei hakupewa heshima anayostahili.
hakupewa hakusifiwa yani kama
Na Aristote anasema kwamba unaenda mpaka kwenye kipindi kwenye redio unaweza kuongea kwamba Fred Vunjabei hajapewa heshima, kwamba sijampa heshima kama nilivyompa sio kina Diamond. Nilipata mzee anamwambia unajua tuliko toka na Fred Vunjabei, wewe umekuja umetukuta mimi umenikuta niko na Fred Vunjabei, unajua rafiki yetu tumeanzia wapi? Unajua kwa lazima usifikie tu kuna dandia basi mbele ujui mambo yanaendaje.
Umeingia sasa kwamba hivi why hii picha jamani, mke wa Professor J kwamba anasema kwa nini hii picha mnaitumia sana?
Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mwijaku amekufa au mimi ndo sielewi.
Amemuondoa kwenye kikosi. Kwenye kikosi kazi kamuondoa kabisa.
Kwa sababu kwamba ndivyo hivyo. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa jamani, kwa Mwijaku ndo amekufa. Kwa sababu kwamba na wewe ukomage kuwananga wake wa wenzio. Aristote pia bwana anawapondaga sana wale wanawake ambao wanadate na Diamond wale. Kisha hasa akisha achana.
Ayo, ile si unajua ni utimu, ni yani anamshabiki, anafanya kitu kumfurahisha bosi.
Lakini sasa yeye anadai hajawahi kumwongelea vibaya mwanamke, ameshasahau lile tayari.
Huwa anasahau. Sasa unajua sisi binadamu tunajisahau kwamba mimi sijawahi kukaa nikamwongelea mwanamke vibaya. Wakati Zari kilomita zimesoma wewe. Zari kilomita zimesoma, msilinganisha watoto wa bichi Aristote. Kwa hiyo
Hapo baada hapo tena kwa Tanasha tena akampondaga tena kipindi kile wameachana.
Aliporudi tena akina kaanza kumsifia Tanasha, Tanasha komesha Diamond ana enjoy na mama watoto, mama NJ kama NJ.
Aristote.
Kwa hiyo huwa ni mtu ambaye wanajisahau unajua.
Wanajisahau.
Huwa anaongea sometimes, unajua ile kuongea anaona vitu ni kawaida tu, maneno tu ni jokes nini, lakini hayuko serious kivile, labda anahisi
Sasa Mwijaku naye anaweza akasema hivyo hivyo.
kwamba alikuwa anamtania. Sasa yule interview ndugu yangu, ile unafanya interview unaanza kuongea humo ndani, umemuona humo ndani mwanamke wake.
Sasa kwani Aristote alikuwa anamuongelea wapi? Aristote alikuwa anamuongelea wapi?
Yani hiyo inauma.
Sasa alikuwa anamuongelea pia kwenye interview.
Unajikuta sasa pia mwanamke wake, mke wa Aristote mwenyewe alisikia. Sasa kwa maana yake mimi ni mbaya.
Kwa sababu Aristote anadai kwamba alisikia pale pale kipindi anafanya interview.
Sasa imagine.
Yaani kwamba Aristote anasikia Mwijaku anafanya interview na anaongelea mimi na maneno anayasikia.
Sasa ujue hapo ni hatari sana.
Sasa maana yake kama Aristote alisikia na alikuwa na mke wake, hata mke wake alisikia, alijisikiaje?
Kwa hata baada ya hapo pia akaja akasikiliza hata mke wake, akatafuta ma interview akasikia. Sema kwa huyu mwamba ni rafiki yako kabisa, hapa ananiongea vibaya hivi mimi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho sio poa. Na nani alisema sasa kama mimi nikiamua kumwongelea mke wako vibaya, nianze kumchambua, maana yake hutaishi naye.
Nikiamua nimchambue.
Huenda kuna vitu, kuna mabaya ambayo anayafahamu. Huenda labda ni ana mshikaji ambaye Aristote anamfahamu.
Hamna, hakumaanisha hivyo, yani amchambue mwili wake.
Unaweza kumchambua pia na vitu vingine.
Yaani
Sasa kumchambua tu kama tuko hivi na hivi, mtu ameshapenda.
si ni kama Mwijaku alivyofanya. Yaani anasema kwamba wewe umemwona mke wangu, lakini na mimi nikiamua nimchambue mke wako, huwezi ukaishi naye.
Sasa yeye maana sasa Mwijaku hivyo huwezi ukamtania mke wangu hata ushampenda. Labda kuna vitu ambavyo kwa sababu mtania kwamba mke wako si yuko shape la hivi na hivi. Sasa mimi wakati mimi namjua kwamba yuko hivi.
Sasa mbona Aristote alichukia?
Yes, sura anaambiwa sura yake iko hivi. Mbali mbali, si nini nini.
Hakusema sura, Mwijaku alisema kwamba mke wake na mke wangu ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana yake kwake ni bora, ni mzuri. Okay. Haya.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.